Nilizaliwa Kenya wachameni, nikaoa Kenya mama, ninaimba Kenya wachameni. Woo, wewe, wewe. Ah, eh.
Sasa jamani, haya ni mambo gani? Haya ni mambo gani shule? We Embarambamba.
Wewe, wewe.
Embarambamba. Hii sasa nayo ni mambo gani bwana?
Usi
Tunakuona mara unapanda kwa viketi, mara unapanda kwa mahema, mara unapanda sasa hii nayo ni mambo gani tena?
wewe. Kitu ya leo nilitaka kushukuru Pastor Ezekiel.
Kwa nini unashukuru Pastor Ezekiel na sio au mapasta wengine?
Pastor Ezekiel inamshukuru kwa sababu YouTube yangu ilirudi. Wakati ilirudi, we kaa karibu na serikali ya Ruto. Kaa karibu hapo.
Jamani.
Hapo sasa ndio uko ndani ya serikali. Unajua Ruto akikuangalia hivi direct anakusaguatia. Sasa nashukuru anakusaguatia.
Ana? Hiyo ni
Yaani anakutumia sawadi immediately. Sasa number one, nashukuru Pastor Ezekiel Mavueni. Alikuwa Jacaranda, hatukupatana. Nilitaka tupatane tusalimiane. YouTube yangu ilirudi. Basta, haki ya Mungu wa nani? Wacha Mungu aendelee kukuinua na wafuasi wako. Kwa hivyo nilitaka kumrudishia, endelea Pastor Ezekiel. Nilipokea YouTube. Endelea kuinua Mungu na sisi tukiinua pande hii kwa sababu ndio ametupea uhai. Kwa hivyo God bless you na wafuasi wako wote. Na wale watu wakotajua Mungu wafuate hiyo njia, tumjue Mungu. Namba 2, nashukuru serikali ya Ruto. Hii serikali sasa. Number 1, president wangu. Tafadhali na wewe usiepe. Hii YouTube subscribe hapo hiyo kengele. Alafu watch na ufungulie wifi yako kwa nyumba. Familia yako iangalie maneno ya Embarambamba. Kama hii inasema ukitaka Mungu akuinue sema I love you, I love you, I need you, I need you, I love you, I love you. Ukitaka Mungu akuinue bend this way, this way. Ukitaka uende mbali bend this way, this way, bend that way, that way, bend this way, this way. Yani nataka serikali ya Ruto yote. Please musubscribe. Kwanza maaskari, nyinyi mnatembea na bunduki. Subscribe kwa sababu nyinyi mnapata mna relax tu. Alafu na serikali mzima. Alafu wafuasi wangu ulimwengu hii mzima wote. Niko na YouTube tatu kwa family ya Embarambamba. Embarambamba hii YouTube mnajua inaitwa Chris Embarambamba. Ya pili inaitwa Feni Embarambamba, Feni for Fan. Hiyo ni mke wa Embarambamba. Alafu usubscribe na hii YouTube inaitwa Embarambamba Kenya. Hii inakaa kama security, inatuchungia vitu kwa mtandao ili visipotee. Kwa hivyo subscribe, watch, relax and enjoy. Wow.
Umesema unamshukuru Pastor Ezekiel.
Yeah.
Labda umepanga kumtembelea Mombasa?
Nikipata time nilitaka kumtembelea Jacaranda, alikuwa Jacaranda. Nilitaka kummeet lakini one day tutamiti Ezekiel, Pastor Ezekiel Mavueni. Siku moja tu tutapatana tusalimiane kwa sababu Mungu ni mwema siku zote. Yeah.
Embarambamba, wewe ni mfuasi wa Pastor Ezekiel?
Hapana, mimi sio mfuasi. Mimi ni mfuasi kwa watu wa Kenya. Mimi ni mfuasi kwa Wakristo wote wa Kenya kwa sababu ukioniona kila mahali nakuwa kwa kanisa tofauti tofauti kila weekend. Mara huku, mara tunafanya crusade huku, mara tuko Turkana, mara tuko Voi, mara tuko Eldoret, mara tuko Nairobi, mara tuko Kitengela. Yaani tunaenda kila mahali tukizunguka hii Kenya kuhubiri. Yeah.
Okay, ningependa kukuuliza hili swali.
Yeah.
Kuna kipindi ambacho Pastor Ezekiel alipitia kilikuwa kigumu sana.
Yeah.
Wewe kama mtu ambaye una look up to Pastor Ezekiel sana.
Yeah.
Wewe labda ilikuuma ama ilikuwa affect in one way?
Mungu alionyesha Ezekiel maneno yake ni straight. Ni straight. Ndio maana uliona nilimfuatilia mpaka ile mahubiri nilikuja kuweka kwa channel yangu. Ile alihubiri mpaka akanigusa roho. Ngaona wacha nitake hii mahubiri kutoka kwa channel niweke kwa channel yangu ili hata Wakenya wengine waone. Hiyo alinipiga strike. Nikaona huyu ni mtu wa Mungu kwa sababu vile nilimfuata, vile anasema kuku yake, vile Mungu amemsaidia mbuzi, kasema tukimtembelea huko tutakula hata mbuzi. Ngasikia mzuri sana. Ndio hiyo nasema kila kitu unafanya amini kwa maisha yako. Amini na utafaulu. Ndio maana nasema mwaka huu kaa connection. Maombi ndio connection inatuunganisha na Mungu. Hiyo ni wimbo ya Embarambamba. Wawa.
Wow, tukimalizia waongeleshe.
Bana, Nilizaliwa Kenya wachameni, nikaoa Kenya mama, ninaimba Kenya wachameni. Woo, wewe, wewe.
Sasa Nilikuwa nasema hivi tukimalizia.
Ulikuwa unasema? Yeah.
Sasa waongeleshe mafans wako.
Mafans wangu. Wacha Mungu awalinde. Wale wako hospitali mutapona. Wale wako na sita mumecharasa na bwana zenu na bibi zenu wamewacharasa. Mungu atakuja katikati. Mumuamini Mungu, mutaishi mahali pema na familia zenu. Na mkumbuke masomo ni education. Masomo. Kama hujui masomo, nunua vitabu, weka hapa ndani ya wheelbarrow ili watoto wasome vile ulisoma. God bless you. God will make you somebody.
Sasa Embarambamba, waambia mafans wako basi wanifuate na mimi The Kims Online TV.
Nilizaliwa Kenya. Aya, niweke wheelbarrow chini.
Hapana, piga tu hivyo.
Mufuate Kings Online TV.
Kims, The Kims
Kims Superi, Superi.
Yaani The Kims, T H E
Ya T H E K A M
K I M K I M S.
K I M Kims. Kims TV.
Yeah.
Mfuate huyu jamaa na yeye mumuinue. Ukipata hiyo YouTube subscribe. Niko ndani, niko.
Wow, guys, we are out.
Kenya,
Sasa hii nao ni mambo gani? Hii ni sarakasi gani surely? Wewe mafans wa Embarambamba, hebu chini kwenye comment section mtuambie, huyu mtu mnafikiria kama kweli yuko sawa kiakili ama hayuko sawa? Tupatane in the next video.
Wewe, umesema tena tuko pale.